Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Jeshi la Polisi nchini limesema limejipanga kikamilifu hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, na kwamba mtu yeyote atakayejaribu kuvuruga amani ya nchi atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Akiwa katika ziara maalum ya ukaguzi mkoani Pwani, kamishna wa operation na mafunzo wa Jeshi la Polisi CP Liberatus Sabas amesema kuwa Jeshi la Polisi limeendelea kuimarisha mazoezi mbalimbali kwa askari wake.
Mazoezi ni sehemu ya shughuli zetu za kila siku. Timu isiyofanya mazoezi ni kwamba maana yake haijajipanga kwa kucheza mechi. Kwa hiyo sisi kwa sababu mechi zetu zinakuja mara kwa mara, lazima tujiweke vizuri. Mazoezi ya viungo, lakini pia kuna wakati tunafanya na ya darasani ndani, lakini ya nje. Kwa hiyo kule ilikuwa ni mazoezi ya kawaida tu kujiweka sawa. Kwamba karibuni tutakuwa na swala la uchaguzi, lazima tuwe vizuri zaidi, ili wale ambao hawataki kutii sheria bila shuruti washurutishwe kutii sheria. Ndivyo ilivyo. Sheria zinatungwa na sisi ndio wasimamizi wa zile sheria zinazotungwa. Kwa hiyo yeyote ambaye atakwenda ndivyo sivyo, basi aweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini hata kwa matukio mengine
Hata hivyo, Kamishna Sabas amesema kuwa hadi sasa kuna operesheni maalum inayoendelea katika mikoa ya Pwani, Morogoro na Iringa, operesheni ambayo itasaidia kupunguza uhalifu.
ni interregional operations ambayo inashirikisha mikoa ya Rufiji, polisi Rufiji, mkoa huu wa Pwani, mkoa wa Morogoro pamoja na Iringa. Mnaona ushwari ulivyo, maana yake ni operation inaendelea. Ili uweze kufanya operation nzuri, lazima uandae vijana wako vizuri kiakili, lakini pia kiafya. Afya ni pamoja na mazoezi. Tanzania yote ni shwari, hakuna matatizo. Mimi sijasikia kote, nimekusikia kutoka kwako. Mtwara ni salama na tunaendelea kwa salama. Vijana wako kazini kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kuwa salama. Kama kuna sehemu ambayo haina usalama, sio Tanzania hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Vijana wake tuko vizuri, mipaka inalindwa vizuri, lakini pia ndani ya nchi usalama unaimarishwa kwa kushirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Wakati huo huo, Kamishna Sabas amewataka wananchi kuendelea kutii sheria bila kushurutishwa, huku akiwafichua watu wanaojihusisha na uhalifu kwa kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.